Hey guys, karibuni tena kangu ya Hapa Nilipo. Jina langu naitwa Glory kwa wale ambao wanijui. Na leo niko barabarani, nataka niongee kwa kitu kilichotokea. Kama mjaona video ambayo imetrend ya Wahindi ambao walikuwa wanaendesha truck na wakacause ajali ya watu watatu wakafa. Yani naomba niwaambie kwamba ukiwa unaenda sehemu, ukiwa unaenda nchi yoyote au nyumbani tu kwa mtu, kama wewe ni mgeni sehemu, jifunze kukaa kama wenyeji wanavyokaa. Make sure unasoma mazingira ya hiyo sehemu mpya ulikuwepo, wanakaaje, kama ni nyumbani, wenyeji wanakaaje, wanakulaje, unaangalia jinsi wanavyokula. Unajua ni tofauti na sehemu ambayo umeshaizoea, so unachukua ujifunze. Pili, kama unakuja nchi za watu, jifunze kukaa, soma mazingira ya hiyo nchi, jifunze lugha, jifunze sheria za hiyo nchi. So lazima ujifunze sheria zote, sheria chache, kuna sheria chache. Gari kubwa kama hili hapa, unaona, kama unaendesha gari kubwa kama hili mfano, jifunze jinsi ya kama wewe umeshazoea kuendesha Afrika gari kubwa kama hili, na umeshajua jinsi ya kumanuva ukiwa unaendesha Afrika, ni sawa. Ukija Marekani au ukienda nchi yoyote, jifunze jinsi ya kuendesha hili gari upya. Unasikia? Sio kama eti oh, umeshapata nani ID driving lesson ya kuendesha gari kubwa kama hiyo, okay, unaweza. Kuna watu Wahindi wawili walikuwa wanaendesha gari kubwa kama lile, semi trailer kubwa, alafu wakaenda wakati huko barabarani wakagundua sijui wamekosea njia au wamechukua exit ambayo sio, wakataka kuingia barabara nyingine kufanya U-turn bila kwenda sehemu ambayo inaruhusiwa kufanya U-turn. Sehemu kama hiyo hapo hauruhusiwi kufanya U-turn, hata pale huruhusiwi kufanya U-turn mpaka kuwe kuna sign ya kufanya U-turn. Lakini wale Wahindi walifanya U-turn, yani ninakuwekea video hapo juu uone, wakacause ajali kwenye moving traffic ikiwa kubwa, hasa ikiwa ndogo. Kama huruhusiwi kufanya kitu usifanye. Sio kama eti sijui unajua au hamna magari acha nifanye. Usifanye. Kama taa ni nyekundu subiri, hata kama hamna gari, hata kama hamna watu wanaovuka, subiri mpaka muda wako ufike wa wewe kuvuka au kupita ili upite, kwa sababu utacause janga kubwa sana, Na wewe utaishia kwenda jela kwa kitu cha kijinga, yani cha kijinga sana. Unaona, kama wewe umeshazoea kuendesha gari na kupita kwenye red light, naomba usiende sehemu nyingine, usiende nchi nyingine na ukafanya hivyo, kwa sababu utaua watu, uta cut short maisha ya watu ambayo wangefaa kuendelea na maisha yao au kusoma. Umekatisha watu yani kwa nani zako, yani I say wale Wahindi wale sijui kwa nini walifanya vile. Yani wewe umegundua kwamba umekosea, oh, sio hii njia tuliopita, unataka tu ufanye shortcut zako, alafu unaua watu, yani kijinga kweli. Ukiwa barabarani, hebu heshimu nani za watu. Unaona, ukienda sehemu do what they are doing. Yani ndio maana kuna ule msemo unasema when you're in Rome act like Romans. When you're in Vegas, what happened in Vegas stays in Vegas. Kuna vitu vingine acha huko huko. Kuna vitu vingine unaenda za sehemu unaishi kama watu wao, unakula chakula chao. Sasa unasema oh, mimi siwezi kula hiki chakula kwa sababu sijui nimeshazoea huko. Okay, nenda basi nchini kwenu. Nenda nchini kwenu basi ukale iko chakula. Kama unaenda sehemu, act like them, be like them. If you can, just some things just keep it for yourself. Unasikia? Yani jifunze, soma mazingira, yatakusaidia sana, yatakuepusha na vitu vya kijinga. Yani itakuepusha na mambo mengi sana. Unaona? Kwa hiyo jamani, ni hayo tu. Barabarani heshimu, hata kama wewe Bongo unajua kuendesha gari vizuri, yani wewe unajua manuva, unajua shortcut, Ukienda nchi yoyote, sio lazima Marekani, nchi yoyote, obey nani za barabarani, obey sheria yoyote, hata kama ni wapi, wewe obey, itakusave hela, itakusave muda wako mwingi, itakusave mambo mengi sana. Unaona, ni hayo tu kwa leo jamani. Yaani video ndawekea hapo muone wale watu aisee, yani hata sijui kwanza imecause nani nyingi sana, watu wameanza kutafuta nani amewapa nani driving lesson, wamepata wapi driving lesson zao, kwa sababu watu hawana hakika. Ona kama hivi yule pale kapita badala ya kusimama, yani kuna vitu vingine barabarani vinasikitisha. Anyway, ni hayo tu kwa leo. Bye. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.